Karibu Tuzo Online.
Mpaka sasa hivi kwenye kundi letu Al Ahly ana pointi 4, mimi na pointi 4, yule mwingine ana pointi 1, yule mwingine ana pointi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kundi letu sisi mpaka sasa hivi wote tumekutana majiant. Kwa hiyo tumebakiza michezo mingapi? Michezo minne. Kwa hiyo tuna pointi zetu 4. Kwa hiyo kule kwao kijitahidi sana pien sare, ila kijichanganya tunamdufua kule kule nyumbani kwake. Ila kija pale Guantanamo Bay kule Zanzibar kule kwenye kisiwa cha Makalafu, hakuna chomoki kaka.
Mzee wa Utopolo, mimi nachokijua habari ya mjini ni watani zako.
Watani kwanza, sina mtani anayepigwa pigwa kama ngoma sasa hivi mtoto wa Mwali. Kwa sababu ukiangalia kwenye kundi lao yupo kama kichwa cha mwendawazimu. Kabeba timu zote ambazo zipo kwenye kundi lao. Na maanisha na pointi 0 mpaka sasa hivi mtoto wa Mwali.
Mzee wa Utopolo.
Ndio, kwa sababu yule ambaye nafasi ya kwanza kule ana pointi 4, yule alomkanyaga kwa Mkapa hapa. Yule mwingine alomdufua jana mtoto wa Mudi, nani aliyotokea nchi ya nini Mali yule State Marine ana pointi 4.
Kina Djigui Diarra.
Alafu yule mwingine mtoto wa Mudi, yule mwingine sasa anayefuata mwenye ambaye yupo nafasi ya tatu ana pointi 1. Mtoto wa Mudi ndo kichwa cha mwendawazimu, hakina pointi hata moja, debe tupu lile. Kwa hiyo sasa unavyosema mimi na mtani katika nchi hii, na ndio maana nimetembea na fimbo mpaka sasa hivi, ambaye anashiriki mechi za kimataifa hana pointi mpaka sasa hivi, akamatwa alambwe bakola, kwa sababu yeye apigwe bakola kaka, maana analizalilisha taifa, kwa sababu hivi vilabu kaka vinavyoenda kucheza ni mwendo wa kutembea na fimbo kaka, kwa sababu bwana Tunzo wale, kwa sababu ukienda kucheza mechi za kimataifa hawasemi inacheza Yanga, hawasemi haichezi Simba, wanasema inacheza Azam, wanasema inacheza timu kutoka Tanzania.
Kwa sasa hivi ni kutembea na fimbo.
Sasa haiwezekani unatoka Tanzania unalizalilisha taifa, haiwezekani.
Au hizi ndo tahadhari ambazo alizungumza Ally Kamwe. Jana tunaongea naye pale, yuko waandishi, kwa nini hamjaja na kamba? Kuna watu wana matatizo ya nini sijui.
Unajua kwanza aliangalia kwanza na timu mbovu cha kwanza. Sasa wewe kama mtu nyumbani kwako anakupelekea pila winome pila uyangasule hapa. Pila uyangasule kapelekewa mtoto wa Mudi ulimi umemtoka mpaka unaburuza chini. Sasa kama nyumbani ambapo unajua kila sonzo umekaa wapi wewe ukaichukua mgonge mtu. Bado unapelekewa pila uyangasule. Je, ugeni ndio maana Ally Kamwe alishaliona kwamba huyu anaenda kufa. Na ni kweli na mimi nilishasema kwamba mtoto wa Mudi kama kafa hapa. Je, ugeni unakuwa. Sasa mbaya zaidi, piga mahesabu. Siku hiyo kuna mechi, siku hiyo mnakwenda kufanya kipresi chenu, sijui kimkutano chao cha mchongo kile.
Tano ulifana vibaya mno.
Wa mkutano wapi kaka?
Mimi nakusimulia
Mangungu hujamuona amekuwa komando kipenzi, sio amekuwa general sasa hivi anaitwa captain yule Mangungu. Au hujamuona?
mzee wa Utopolo. Mimi nilikuwepo kwenye mkutano.
Nimekwambia hivi. Wewe sasa umemwona kwanza alivyotoka Mangungu, ndio ujue ule mkutano wa mchongo ule, wewe umemwona Mangungu alivyotoka pale?
Sasa alifunga tayari.
Nani kakwambia alifunga? Wakati kikao kinaendelea cha press, si mkutano wa mchongo ule, Mangungu pale aliona watoto wa Mudi, maana unajua watoto wa Mudi hampendi Mangungu ujue. Wanatamani aondoke kesho kesho kutwa. Kwa hiyo pale wakati wananong'ona nong'ona, sio anataka kumpiga Mangungu pale. Mangungu unaona kaenda kutonya bwana, anataka kukupiga. Mangungu pale pale akatumia neno la Mungu kwamba jamani, fumbeni macho tuiombee timu yetu ambayo iko kule Mali. Ile kufumba na kufumbua. Mangungu kalala unyoya mbele. Wanakuja kutamaki, wamebaki mashabiki peke yao. Mangungu kalala mbele mwenyekiti. Mangungu
Kwako tumpe sifa, amekuwa komando.
yule komando kaka, mimi kaka, yule baba kama hajasoma Cuba yule bwana Tuzo, mimi sijui kaka, yule baba kasoma Cuba yule baba kasoma Cuba yule.
Katumia mbinu za kijeshi.
Yule Mangungu, yule captain kaka, yule general kaka, yule kaka yule kasoma Cuba yule.
Unampa vyeo.
Kwanza mimi bwana Mangungu yule, kwanza naomba hata jeshi letu la Tanzania limwajiri Mangungu. Kaka, atatusaidia kaka. Maana unajua katika mambo ya utendaji wa kijeshi inatakiwa unajua ile mambo ya kupotea. Kwa sababu unaambiwa anaweza akaja adui kama hujui ule mchezo wa fichama fichuka.
Unasoma nyakati.
Na hisi umecheza ule mchezo wa kitoto ule unafichama afu unafichuka. Sasa kama hujacheza mchezo ule, kaka maadui wanakukamata mapema tu. Lakini kwa staili ya Mangungu ile, yule captain yake general kaka, sasa hivi Mangungu, sasa hivi mkimuona muiteni general.
General Mangungu.
General Mangungu. Afu yule ukija kwenye mapicha yale ya kibongo bongo yale, yule kaka yule ni NSYUKA yule kaka. Kaka yule hatari yule kaka yule. We unaambiwa kufumba macho na kufumbua mtu hayumo. We kaka ni hatari.
Kwenye movie za kibongo kama
Yani ukienda kwenye mapicha ya kina Arnold yule, yule komando, ukija kwenye JWTZ, komando kipenzi yani.
Komando Kipenzi. Ukija kwenye JWTZ
Ukija kwenye JWTZ kule, kule general kule kaka. Tena kasoma Cuba komando.
General. Ukija kwenye movie za kibongo
Ukija kwenye movie ya kibongo bongo kwa yule NSYUKA yule kaka. Watu hatari kaka. Watoto Jackson kule.
ukienda kwa kina Jackson, kwa China kwa kina Jet Li Donnie
Jackson kule kaka kule mimi naweza maana yule Jackson yule ni mtu wa kudanda danda sana kwenye vitu, unaambia mbaya anapanda panda viukuta mara kafichama maana kwenye kufichama fichama Jackson ni hatari, anafichama mpaka juu chini ya stuli. Wewe mtu anafichama kwenye kikombe cha chai, hatari hiyo. Kwa hiyo yule Mangungu baba mkimwona sasa hivi mwambieni rais wa heke wote Tanzania, hata rafiki zangu wala kina Allen Elimu Benedict Lota Alexander Mayala Mayunga Mayuna kina Leonard Kadi kwamba mpaka sasa hivi yule Mangungu tunambariki jina. Kama tukienda kwenye mapicha ya movie ya kizungu ule, mwambie na sasa hivi yule anaitwa Arnold Schwarzenegger ama Komando Kipenzi ama nani yule nani Rambo. Alafu ukija huku kwenye JWTZ huku sasa hivi ni General. Alafu ukija huku kwenye mapicha ya kimovie huku ya kibongo bango kaka yule NSYUKA. Ukija kwa Jackson yule Jackson yule ni hatari kaka. Wewe kufumba kaka yule ni hatari kaka.
Anayayuka.
Kwa hiyo bwana Mangungu bwana Tuzo, kwanza mpaka sasa hivi maji na mafuta shajitenga. Na ndio maana nimemwagiza hata meneja wa uwanja ndege pale. Na sidhani kama atateremka uwanja ndege hiyo kesho watoto wa Mudi. Usipoteremka kwenye vimbinyiko kule Mbezi sijui, ila uzuri nimewaagiza mameneja wote. Nimemwagiza meneja wa uwanja ndege, nimemwagiza meneja na kule kwenye vimbinyiko Mbezi kwamba mtoto wa Mudi atakapoteremka kama hana hata pointi kwenye michuano ya kimataifa, piga bakola wote. Sio unaelewana? Alafu unachomlaumu hata ile mechi ya jana referee. Kwa sababu goli la tatu kwa nini kalikataa? Kwa sababu unakataa goli unaenda kuruhusu penalty ya nini sasa? Na wakati pale ngoma pale goli lilikuwa limeshaingia mjarabu, kwa sababu ukiangalia ilikuwa ni movement safi kabisa. Si ndio hivyo kaka? Wakati ule mpira mmepigwa jamaa yule State Marine anafukuzana anaenda kumsalimia golikipa. Golikipa anaacha mpira anaenda kudaka miguu ya mtu. Si ndio hivyo? Wote wakaenda wakapiga nyama chini. Sasa bahati nzuri ule mpira ukawa umeshapita. Kule ukakutana na mchezaji wa State Marine, yule akamalizia pasi nzuri mjarabu, chuma cha tatu weke bajaji. Lakini nashangaa anaruhusu penalti anakataa goli. Yule refa atakuwa alibeti kwamba hii ngoma 2-1. Sasa
Sio tumpongeze golikipa kuicheza penalti.
kaka lile shati lile penalti.
Tanzania wapi?
Wewe sema mpi. Kwanza angalia kwenye upigaji wa penalti. Ukimwona mchezaji yoyote anakwenda kupiga penalti, ukimwona akashusha pumzi, huyu anakosa penalti. Yule nilipomwona akatweta, nikaona penalti anakosa na ni kweli.
Sasa alitishwa golini kuna mtu.
Ona kuna mtu wapi bwana, pazia lile kaka, angalia magoli alofungwa yote kaka. Unajua hii jezi kwa nini inadondoka dondoka? Hii jezi baba, kuna watu wanakwenda kurudi kwenye vimbinyiko kwa sababu hii jezi wewe ya kimataifa ujue. Sasa watoto wa Mudi, nakumbuka msimu huu wameshindwa kutoa jezi ya kimataifa. Sasa walichokifanya ile jezi ya ligi kuu kama hii ya kwangu, wamechukua logo ya CAF wameibandika pap, wameibandika kwenye mabega. Kwa hiyo wameshindwa kuweka hii jezi ila kuzindua jezi kwa sababu timu ya ukoo hawana hela. Sasa hii jezi bwana ipo sehemu salama kama unavyoona watoto wa Mudi, jezi ya kimataifa wameshindwa kutoa.
Unatembea na jezi mbili mbili.
Na kaka, kwa raha zangu kaka, kuna mtu anakwenda kupanda vimbinyiko muda si mrefu. Sasa hivi kwa raha zangu, sasa hivi natembea na jezi ya ligi, natembea na jezi ya kimataifa. Kwenye mechi za kimataifa navaa jezi ya Golden Nef. Kwenye ligi kuu baba navaa jezi ya ligi kuu. Lakini mtoto wa Mudi, lakini nani watoto wa Mudi?
Sema hizi jezi wamezisema.
Yaani bora sisi tuliotoa, maana
Sasa mkaombe msamaha kwa sheria ngoja.
hii wanasema sijui, wanasema hii sijui kinini
Kiroba cha sukari.
wanasema kiroba cha sukari, anasema sijui propa mama ntilie sijui, lakini bora mimi nilotoa kiroba cha sukari kuliko wao ambao hawajatoa jezi wanajiita pwete kwa pwete. Watoto wa muda sasa wanajiita kwenye jezi pwete pwete kwa pwete sijui watoto wa muda. Kwa hiyo bora hata
Wamesema walifanya kama mlivyofanya nyinyi kwenye jezi zile za ligi zile, mlimtoa hapa mtu mkamweka mwingine, mkatoa zingine mkasema zilizopo fake.
Ile nia. Ukimwona mtu anatoa jezi kila wakati, hao mambo ya hela. Ukiwa huna hela maishani hapo utapata tabu sana, hata kuzindua jezi zitakushinda. Kwani kilichofanya mtoto wa Mudi mpaka msimu huu ameshindwa kuzindua jezi za ligi ya mabingwa wa sababu. Kwa sababu timu ya ukoo wewe kutaka kutoka wakitaka kutoa jezi akae dada, akae mjomba, akae shangazi.
Sogea kwa mbele kidogo.
Wewe unafikiri hiyo jezi itatoka? Na ndio maana msimu huu ameorganize kwamba bwana Mudi alikaa na familia yake, bwana tutoe jezi za kimataifa ama tuache. Wala familia yake akamshauri kwamba bwana mechi za kimataifa zenyewe tufiki mbali. Sasa bora hii za ligi kuu pale pale kwenye kibango cha Prisoner weka nani nembo ya CAF. Tukitolewa mechi za kimataifa tunabandua tu logo ya CAF tunaendelea na mechi za kimataifa. Si mnaona mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi calculator zishaanza kupanda bei huko. Kwa sababu mtoto wa Mudi atakaporudi nyumbani hapa moja kwa moja calculator zitanunulika kwa wingi, kwa sababu hata tunzo mimi nakushauri wewe ndugu yangu ujue. Wewe unataka hesabu hesabu, wewe unapiga hesabu. Sasa nakushauri kabla watoto wa Mudi hajarudi from to Tanzania, nunua calculator yako, tia kwenye begi au weka nyumbani. Kwa
Si genius mzee wa mahesabu tu.
sasa mtoto wa Mudi atakuja kununua calculator kwa wingi kwa sababu mahesabu ataanza muda si mrefu. Kwa sababu mpaka sasa hivi amebaki.
Ila na wewe si uwaga uhitaji calculator.
Nani?
Maana nyinyi calculator mlitumiaga mwaka jana zikawashinda.
Sasa bora mimi
Au mnataka muwasimulie bwana mambo ya calculator sio mazuri.
na ndio maana nimekuambia mpaka sasa hivi nataka kwanza ninunue calculator nimkabidhi mtoto wa Mudi kwa sababu ana michezo yake mingapi? Minne. Nyumbani miwili, ugenini miwili. Sasa hapa mtoto wa Mudi atakachokifanya kuja kununua calculator, ataanza kupiga mahesabu. Yule akifungwa, yule akishinda, yule akitoa sare, mimi nikitoa sare, mimi nikishinda, sio michezo miwili na kwenda robo finali. Sasa calculator zitakwenda kupanda bei muda si mrefu na zitakuwa adimu. Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu wewe, unajua Wairinga mwenzangu ujue. Na kushauri nikiwa kama rais wa Tanzania, nunua calculator yako, Nyumbani au nunua kule kule, wewe unatembea nayo, maana zitakuja kupanda muda si mrefu, kwa sababu watoto wa Mudi mpaka sasa hivi huko aliko sielewi wana hali na uzuri kwamba kile kipresi chao walikifanya kabla ya mchezo, lakini mkutano wapi kaka baba wewe Mangungu analala mbele kaka, anapotea kama NSYUKA.
Mkutano wa maamuzi
Wa maamuzi gani? Na mimi sijawahi kuona siku hiyo ya mechi, siku hiyo mkutano. Haya, mkutano anasimama nani na kule kwenye mechi anaenda nani?
Mkutano Mangungu kwenye mechi Magori.
Kwa hiyo Magori ni nani, Mangungu ni nani?
Mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa
Mwenyekiti. Kwa hiyo kule kwenye timu alienda nani sasa? Maana ame msemaji Mwenyekiti wa bodi ndio enda kaisimamia ile timu, na ndio maana hawana nani, na ndio maana hawana nani, na ndio maana hawana kocha.
mwenyekiti wa bodi.
Wewe toka lini timu ikaongozwa na meneja? Sasa hapa ndo naamini, yani mwenyekiti Sio tunaona wivu.
Hiyo mnaona wivu.
Sasa wewe piga mahesabu, yule mzee wa mapiko weke pila gimbi, pila tatu, pila nani, pila kombolela. Haya matatu atapiga atapaka saa ngapi, timu ataifundisha saa ngapi? Wakati sasa wewe yule muda wote anajipaka matatu na kugongwa gongwa kule halali yao, kwa sababu matatu atapiga atapaka saa ngapi na hiyo timu ataifundisha saa ngapi?
Kumbe zile ni anapaka, sio zipo.
Anapaka yafu ile ina ile, nyinyi muangalieni vizuri ile ina, kwa sababu siku akichapika akianza kutoka jasho ile mina waga inatoka.
Kwa unataka kusema kilichowaponza sasa hivi kocha alikuwa busy kuchora.
Sasa wewe muda wote anachola maina, muda wote anapaka mipiko.
Kasahau timu.
Wewe unafikiri kinachokwenda kutokea pale kitu gani? Kwa sababu watoto Mudi hata juzi baada ya kudufuliwa kwa Mkapa walilozoka sana mitandaoni, wanasema oh, mtu mwenyewe anapaka paka mapiko, anashindwa kuifundisha timu. Lakini watoto Mudi zimedata. Wakati yule nani anaondolewa hapa tulivyomdufua goli moja yule kocha wao aloacha juu kwa juu kule Soremba yule. Wakati anarudi airport pale kama watoto yatima pale Fadlu.
Fadlu.
Watoto wa Mudi wakati tuwauliza, mnakwenda kwenye ligi ya mabingwa hamna makocha. Mnakwenda kwenye ligi kuu hamna kocha. Itakuwaje? Ndio akamleta ule mpaka mapiko ule. Si ndio alikuwa gana?
Meneja ana matatu hayo, matatu mna mifumo mle.
Ana mawe. Mifumo itoke wapi? Sasa we hivi kwa mifumo ile ya pilo unaoliona sasa hivi, pila gimbi, pila kombolela lile.
Sogea kwa hapa mbele.
Hivi wewe unaona kuna mfumo pale kweli? Hebu piga mahesabu kama jana. Haya, Kapombe alikuwa anacheza na
Wachezaji ndo wanakosa nafasi.
nafasi zitoke wapi? Mle hamna timu. Tatizo watoto wa Mudi wanasajili wachezaji kwa miemunko, si niliona si yani wale shida wanasajili. Haya, kwa mfano kama yule Zoa anaingia dakika 0 kala nani kala kadi kule. Wewe unafikiri injinia kama kusajili jitu la kutisha litoke wapi kaka?
Jitu la kutisha ambaye nyinyi mlisema mtu wenu.
Tena ile timu ile nimekwambia hivi, unamwona yule Zoa yule, pendekezo la injinia, ngoja anaitwa Zoa, hana maajabu yoyote.
Au nyinyi ndo naniliu. Soa sio Zoa.
Pendekezo la kwanza kama kusajiliwa yule Zoa itakiwaje kwetu sisi, lakini baada ya kumchungulia tulivyocheza mechi ya fainali kule Zanzibar ule, uongozi wa Yanga akamwambia hamna mchezaji, wewe mchezaji gani? Striker unakula umeme kweli? Wewe striker gani unakula umeme? Na ndio watu kama tukaachana naye. Watoto wa Mudi kwa sababu Zoa alitufungaga ndio kaona huyu mbonge la mchezaji. Sasa wewe ukimwona mchezaji tu ameifunga Yanga unamtaka. Je, kama siku ile kinyota kimeng'aa, haya Zoa yule pale. Jana kaingia dakika 0 kala umeme. Nani yule mchezaji mwingine kwa yule kala umeme?
Kante.
Mpaka yule nani kiongozi wao kala umeme. Sasa hivi kweli kuna timu mle lile genge la wahuni kaka. Sasa hivi mpaka sasa hivi maji na mafuta shajitenga, sijui naelewana sijui. Sasa yule mzaa mapiko yule juzi wakati analalamika hapa, wanasema ondoke, lakini wasijizime data. Wakati wanamleta walisema atakuwa kocha mkuu, wakambadilishia majukumu baada ya kina Matola kugoma kuachia ngazi. Kutoka kocha mkuu wakamgeuza kuwa meneja.
Sio mambo ya kiprotocol.
Wewe akina Matola aligoma, akina Matola tena aliwaambia kwamba hamwezi kutugeuza sisi kaka kopo la chooni. Kocha mkuu akiondoka ndo tunakaimu sisi. Hamwezi kutugeuza kaka kopo la chooni, hatuachii ngazi. Ndio yule bwana kuja mzao matatu hapa. Badala ya kuwa kocha mkuu wakamgeuza meneja wa timu. Watoto wa Mudi tukawauliza, inakuwaje timu kubwa kama hilo eh? Inakuwaje liongoza na meneja? Watoto wa Mudi wakatujibu. Wakasema duniani kote klabu kubwa inafundishwa na meneja. Sasa na mimi nashangaa juzi kudufuliwa hapa. Wanasema kocha aondoke, mzee wa matatu hamtaki. Tunasema watulie jamani, na walaumu TFF mechi mwezi wa 12 kwa nini umeiahirisha? Mimi nitaka nikutane nikamfukuze mimi nimdufue nimfukuzishe kazi.
Mzee wa Utopolo anasema bora uanze vibaya umalize vizuri kuliko kuanza vizuri umalize vibaya.
Sasa hivi kwa hesabu za haraka haraka hata tukachukua kalkuleta hapa mtoto wa Mode. Mpaka sasa amebakiza michezo minne. Michezo minne nyumbani miwili ugenini miwili. Alafu sasa michezo minne sasa na pointi 12. Alafu atamfuata yule alomdufua kwa Mkapa hapa. Si ndio hivyo? Sasa wao nafikiri atamwacha salama kama hapa hapa nyumbani ndio amempelekea pila uyangasule hapa. Haya kule nyumbani kwako anakwenda kutokaje? Nimekwambia mtoto wa Mudi akifaulu kuingia robo finali, nipigie simu nakuja kukupa 20,000 mimi. Mtoto wa Mudi ana timu mle kaka.
Akienda
Akienda robo fainali mtoto wa Mudi kwa pila lile chupili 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 lile, pila jimbi, pila matatu, pila kombolela, akienda robo fainali avuke humu kwenye makundi ya WhatsApp hapa hapa alipo avuke. Nipigie siku nakuja kukupa 20,000.
Au nije nichukue naniliu gari.
Ikiwezekana chukua baiskeli hapa. Unaona baiskeli? Ikiwezekana njoo chukue baiskeli hii hapa. Maana hii baiskeli inapiga gia tu mpaka Iringa, Dodoma, Mbeya, Songea, sijui Tanga huko na mimi naenda nayo. Akiingia na robo finali mtoto wa Mudi, nipigie simu nakuja kukupa 20,000. Mtoto wa Mudi pale kafika.
Sawa. Uzuri wa jomba huku watu za online wanaona na tunaweka kumbukumbu.
Mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, mtoto wa Mudi atoboi, na akitoboa labda atoboe masikio na pua, mtoto wa Mudi aende wapi kaka? Pale ndo kashafika, kashafika kwenye nyumba aliyoizoea kwa pila ile chupili chupili. Wewe piga mahesabu kama angekutana mimi mwezi wa 12 nafikiri. Na ndio maana ulivyomuona yule Kamara anaumwa, moja kwa moja mechi ameiahirisha, ameipeleka mwezi wa 3 huko. Wangetuwekea mwezi wa 12 tarehe 16 wangetumuonyeshe kazi mtoto wa Mudi. Yule kocha wao pila matatu yule, tena siku ningetembea na ina ningekuja kumpaka mle. Nimekwambia mle hamna timu kaka. Kuna timu itoke wapi kaka? Timu yenyewe unaona inalukaluka tu. Hata rafiki zangu wala kina Ale Nilimo Benedict Loto Alisante Mayala Mayunga Mayunga kina Leona Diluzoli Kadi wala kuambia rais wote Tanzania endelea kutamba. Sasa sanarudi kwenye ligi kuu. Mechi ya kwanza sio anacheza na nani kule nani kule kwenye uwanja wenye vigingi kule wapi kule Mbweni kule.
Na Mbeya City.
Anakufa. Tena Mbeya City wako vizuri. Mtoto wa Mudi ukimwona anatamba sasa hivi, labda aenda katambie vijijini, lakini sio kwetu sisi. Sasa hivi hata ukiweka kwenye ubora vilabu barani Afrika, mtoto wa Mudi hapa Tanzania hapa naweza nikamfananisha labda na wale nani Kagera Sukari wale. Hata ile timu waliocheza nao jana sasa na wale Kagera Sukari wale. Yaani mtoto wa Mudi sasa hivi hata kwenye lenji za kafu zenyewe hayumo, na ndio maana msimu huu kaza mabonde kuinama. Kwa hiyo bwana, sisi kama mashabiki wa Yanga tuendelea kula daguli time. Na hivyo vipigo nasema viendelee. Sasa hivi rais wote Tanzania ananunua pesa mbovu na Simba chakavu. Au unasemaje?
Una?
Sasa hivi nanunua pesa mbovu na Simba chakavu, maana wabovu wale kaka.